Namwita sasa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti ili aweze kuwasilisha taarifa yake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 139 na 6 kanuni ya 15 ndogo ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha taarifa ya mwaka ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Bajeti kuhusu utekelezaji wa majukumu katika kipindi cha Februari 2024 hadi Januari 2025 pamoja na tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya serikali katika kipindi cha nusu mwaka Julai hadi Disemba 2024 na kwa mwelekeo hadi Juni 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba taarifa yote ya kamati iingie katika taarifa rasmi za Bunge kama ilivyowasilishwa leo asubuhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgawanyo wa taarifa pamoja na majukumu yaliyotekelezwa na kamati ni kama inavyoonekana kwenye taarifa ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, tathmini ya utekelezaji kwa mwaka wa bajeti 2023/24 imeonyesha ufanisi mkubwa sana wa utekelezaji wa serikali. Utekelezaji ulikuwa kwa asilimia zaidi ya asilimia 96. Huu ni utekelezaji wa ufanisi ya hali ya juu, ni outstanding performance, na tunampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa utekelezaji huu, ikiwa ni pamoja na changamoto zote za uchumi za kidunia, lakini serikali yake kwa kweli imeweza kuonyesha utekelezaji mzuri wa kiasi hicho. Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti, ridhaa ya matumizi iliyotolewa katika kipindi hicho ilikuwa shilingi trilioni 42.95, ikiwa ni zaidi ya shilingi trilioni 24.6 ya fedha zilizokusanywa. Tofauti ya mapato ya ridhaa ya matumizi iliyotolewa iligharimiwa na mkopo wa muda mfupi kutoka Benki Kuu, yani overdraft, ambao unaruhusiwa chini ya vifungu vya 34 na 36 vya sheria ya Benki Kuu sura 196. Mheshimiwa Mwenyekiti, tathmini ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo pia ulionyesha kuwa bajeti iliyotengwa kwa ajili ya miradi kwa mwaka 23/24 ilikuwa shilingi trilioni 14.08, ambayo ilikuwa ni asilimia 31 ya bajeti yote ya serikali. Na kwa kipindi hicho pesa ambayo ilikuwa imetolewa ilikuwa ni trilioni 14.64 sawa na asilimia 104. Hiyo ina maana kuwa pesa zilizotolewa zilikuwa ni zaidi kwa asilimia 4 kuliko zile zilizokuwa zimepangwa. Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti, kamati ilipochambua utekelezaji wa mpango huu ilibaini changamoto ndogo ndogo zifuatazo: miradi kuchelewa kuanza kutekelezwa na kukamilika tofauti na muda uliopangiwa, lakini pia majadiliano baina ya serikali na wabia kuchukua muda mrefu na kuchelewesha miradi kuanza kutekelezwa, na pia uwepo wa malimbikizo ya madeni ya wazabuni wakandarasi ambao umesababisha baadhi ya miradi kukwama utekelezaji wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na changamoto hizo, kamati ilishauri serikali masuala yafuatayo: kutekeleza miradi michache ambayo itakamilika kwa wakati ili kuleta tija inayokusudiwa, lakini pia kuanzisha sera ya ufuatiliaji na tathmini M&E ili kuhakikisha miradi inayotekelezwa inatekelezwa kwa ubora kulingana na thamani ya fedha, pamoja na kuongeza uwajibikaji kwa watumishi wa umma. Pia ulipaji wa madeni ya wazabuni na wakandarasi upewe kipaumbele ili kupunguza gharama za riba zinazotokana na kutokulipwa kwa madeni kwa wakati, na pia kuanzisha utaratibu maalum wa kusamehe ada za leseni kwa miradi inayotekelezwa na taasisi moja ya serikali na kisha kulipa kwenye taasisi nyingine ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tathmini ya mapendekezo ya mpango wa taifa kwa mwaka 25/26 imeonyesha kuwa serikali inakusudia kukusanya na kutumia jumla ya trilioni 55.06. Mgawanyo wa mapato na matumizi ni kama inavyoonekana katika jedwali namba 2. Mheshimiwa Mwenyekiti, tathmini ya utekelezaji wa bajeti katika kipindi cha nusu mwaka 24/25 ilionyesha viashiria vya uchumi kama ifuatavyo. Pato la taifa katika mwaka huo lilitarajiwa kukua kwa asilimia 5.4, lakini na kwa ubora zaidi pia utekelezaji wake ulikuwa ni zaidi ya asilimia 5.4, ikiwa sawa na lengo la mwaka. Hivyo ni dhahiri kuwa iliyopangwa la asilimia 5 na zaidi. Kamati imebaini kuwa moja ya shughuli zilizochangia katika ukuaji huo ni pamoja na kuanza kwa uzalishaji umeme kupitia bwawa la Mwalimu Nyerere, ambapo mitambo 8 kati ya 9 imeanza uzalishaji. Kamati inaipongeza serikali kwa kuendelea kutekeleza mradi huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli za kilimo kwa mwaka huu zimeongoza kwa kuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi kwa asilimia 24.4, ikifuatiwa na ujenzi asilimia 13.2, lakini pia uchimbaji wa madini kwa asilimia 9.8 na biashara asilimia 8.6 kama inavyoonekana katika kielelezo namba 1 kwenye taarifa ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inatoa ushauri ufuatao. Kwa kuwa sekta ya kilimo ina mchango mkubwa katika pato la taifa, serikali ihakikishe kwamba mikopo inayoelekezwa katika sekta hiyo inajikita katika shughuli za uzalishaji wa kilimo badala ya uchuuzi au biashara za mazao. Pia serikali kuimarisha ushirikiano wa biashara na nchi zingine ili kupata masoko ya bidhaa zinazozalishwa nchini kama vile chakula, na pia kuweka mazingira wezeshi ya wachimbaji wadogo kupata mikopo nafuu kupitia mpango wa kuongoza ununuzi wa dhahabu nchini, yani Domestic Gold Purchase Program, kwa kutumia mifuko ya udhamini wa mikopo, Benki Kuu ikishirikiana na STAMICO na viwanda binafsi vya kuchenjua dhahabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kwenye sekta ya nje ilionyesha kuwa katika kipindi cha Julai hadi Novemba 24, naksi ya urari wa biashara ya huduma za uhamishaji nje mali nje ya nchi ilipungua kwa kufikia dola za Marekani milioni 364 ikilinganishwa na dola za Marekani milioni 807.8 kwa mwaka 2023. Huu utekelezaji au haya matokeo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mazuri sana kwa vile imeonyesha kuwa urari wetu umeweza kuwa bora kwa asilimia zaidi ya 100 ukilinganisha na 2023. Na hii ilitokana na ongezeko la mauzo ya bidhaa na huduma nje ya nchi, hususan mapato yanayotokana na utalii na mauzo ya bidhaa asilia ikilinganishwa na kasi ndogo ya thamani ya uzalishaji wa bidhaa na huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa sekta ya utalii imeendelea kuongoza katika kuliletea taifa mapato ya kigeni, mafanikio haya yanatokana na maono ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoamua kutangaza utalii kupitia Forum ya Royal Tour ya mwaka 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imefanya uchambuzi wa takwimu zilizopo kwenye jedwali namba 3 na ina ushauri ufuatao kwa serikali: kuwekeza kwenye miundombinu ya utalii Kufanya mapitio ya gharama za kutembelea vivutio vyetu pamoja na kuvutia ujenzi wa mahoteli ya nyota 5 ili sisi tuwe bora kuliko washindani wetu. Lakini pia kuvutia uwekezaji kwenye ujenzi wa viwanda ili kuongeza thamani ya mazao yanayouzwa nje, kwa sababu mazao ya kilimo ambayo hayajachakatwa bei hubadilika kulingana na upatikanaji, yani yanakuwa ni elastic. Hivyo mazao yaliyoongezwa thamani yana uwezo wa kutunzwa kwa muda mrefu na kuyauza pale bei zinapopanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tunashauri kutafuta mazao ya soko la mazao mengine ya biashara ambayo yanaweza kuchangia fedha za kigeni kama vile pareto, katani, chai, matunda na mboga mboga, kwa sababu kwa muda mwingi mazao tunayotegemea ni korosho, kahawa na tumbaku, jambo ambalo ni hatarishi endapo bei za mazao haya zitatetereka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu deni la serikali, deni letu la serikali limeendelea kuwa himilivu. Pamoja na kuwa himilivu, kamati ina ushauri ufuatao. Serikali ihakikishe inakopa zaidi mikopo yenye masharti nafuu, concessional loans, badala ya mikopo ya biashara yenye riba kubwa. Hatua hii itapunguza gharama za kuhudumia deni, kuongeza makusanyo ya ndani ili yaweze kugharamia ulipaji wa deni, na pia kutekeleza miradi ya maendeleo kwa kutumia njia mbadala za kufadhili miradi kama vile ubia ya sekta ya umma na sekta binafsi, yani PPP. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenendo wa mapato na matumizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imefanya uchambuzi kubaini kwamba serikali imeendelea kukusanya mapato kwa mwenendo mzuri. Hadi kufikia mwisho wa mwaka wa fedha inaweza kukusanya mapato kwa asilimia zaidi ya 100 au zaidi. Jambo la kupongeza, kwani mikakati iliyowekwa na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kutekeleza sera za kibajeti zimeonyesha ufanisi wa ukusanyaji wa mapato unaosimamiwa kuvuka malengo. Mafanikio haya sio tu yanadhihirisha usimamizi madhubuti wa fedha za umma, bali pia ishara juhudi ya dhati ya kuimarisha usimamizi wa ukusanyaji mapato unaofanywa na Mamlaka ya Mapato TRA. Mheshimiwa Mwenyekiti, jedwali namba 5 linaonyesha mwenendo wa ukusanyaji wa mapato ambapo serikali imeweza kukusanya mapato kwa zaidi ya asilimia 100 ikilinganishwa na lengo la nusu mwaka. Ufanisi huu umechangiwa na upatikanaji wa fedha kutoka washirika mbalimbali kwa maendeleo ambayo hazikuwepo katika makadirio ya mapato yaliyoidhinishwa na Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaipongeza serikali kwa ufanisi huu. Hata hivyo, kamati inatoa ushauri ufuatao. Serikali iendelee kuweka mikakati madhubuti ya kuongeza wigo wa lipa kodi kwa kuwatambua, kuwapa motisha wafanyabiashara wadogo wadogo wanaofanya biashara katika sekta isiyo rasmi. Serikali ichukue hatua thabiti za kupunguza matumizi ya fedha taslimu kwenye kufanya malipo. Serikali kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ihakikishe mifumo inasomana ili kurahisisha ulipaji wa kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu mwenendo wa ukusanyaji wa mapato hadi mwezi Disemba, nao umeonyesha ufanisi mkubwa. Serikali imeweza kukusanya kama nilivyosema mwanzo katika nusu mwaka kwa asilimia zaidi ya 100 ya miezi 6. Hiyo ni pamoja na pesa za marejesho ya kodi ambazo ilikuwa ni shilingi trilioni 1.09 sawa na asilimia 105 ya lengo la mwaka la kufanya marejesho ya shilingi trilioni 1.3. Kamati inaendelea kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa ufanisi huu wa ukusanyaji mapato na kufanya marejesho ya kodi kwa wafanyabiashara, kusimamia vizuri na miongozo ya kukusanya kodi pamoja na kutimiza ulipaji wa kodi kwa hiari. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imebaini kwamba asilimia 72.05 ya mapato hayo ambayo ilikuwa ni trilioni 1.16 imetokana na mchango wa mafungu matatu tu kati ya 62 ya makusanyo yasiyo ya kodi. Kamati imebaini mafungu 59 ya mchango mdogo katika makusanyo kwa sababu hayatumii mifumo kikamilifu katika ukusanyaji wa mapato. Kamati inaitaka serikali kuhakikisha kuwa taasisi zote za serikali zinatumia mifumo katika kukusanya mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi wa kamati umebaini kuwa katika shilingi trilioni 1.61 ya mapato yote yasiyo ya kodi, Ofisi ya Msajili wa Hazina imekusanya shilingi milioni 479. Haya ni matunda ya mageuzi katika uendeshaji wa mashirika ya umma, kujiendesha kibiashara na yanayofanywa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi wa mwenendo wa matumizi umeonyesha kuwa katika mwaka wa fedha 2024/25 serikali imepanga kutumia jumla ya shilingi trilioni 49.35. Kati ya fedha hizo, shilingi trilioni 33 ni fedha za matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 15.96 ni fedha za matumizi ya maendeleo. Hadi kufikia Disemba 2024, serikali iliidhinisha matumizi ya jumla ya shilingi trilioni 55.78 ambayo ni sawa na asilimia 52 ya lengo la mwaka. Kati ya fedha hizo, shilingi trilioni 16.27 ni matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 9.52 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Kamati ilipitia na kuchambua matumizi hayo na kubaini yafuatayo. Wakati wa uchambuzi wa utekelezaji wa bajeti kwa kipindi cha nusu mwaka, kamati ilibaini kuwa kulikuwa na uhamisho wa fedha kiasi cha bilioni 898 ambapo zilikuwa ni fedha za matumizi mengineyo na shilingi bilioni 984 fedha za maendeleo ya ndani kwa wizara, idara zinazojitegemea na taasisi za serikali. Fedha hizo zilihamishwa na kupelekwa kwenye mafungu mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria ya bajeti sura 439 kifungu cha 44 kifungu kidogo cha 3C kinaieleza kuwa jumla ya fedha zitakazofanyiwa uhamisho kutoka fungu husika kutozidi jumla ya matumizi yaliyoidhinishwa katika fungu hilo kwa mwaka huo wa fedha. Hata hivyo, uhamisho uliofanywa katika baadhi ya mafungu umeonyesha uhamisho wa zaidi ya asilimia 100. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano ni bajeti iliyoidhinishwa kwenye fungu namba 7 la msajili wa hazina ambalo ilikuwa na shilingi bilioni 36.5, lakini uhamisho uliofanyika ni shilingi bilioni 115.5 sawa na asilimia 316. Hivyo kamati na ushauri serikali kuhakikisha kuwa uhamisho wa fedha katika mafungu unazingatia sheria na kanuni zilizopo. Vile vile kamati inaendelea kusisitiza maofisa masuhuli kuzingatia vipaumbele vya msingi katika upangaji wa bajeti ili kutoathiri utekelezaji wa bajeti wa mafungu mengine unaotokana na uhamisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kamati imebaini kuwa serikali ilikuwa imepokea bilioni 945.7 ambazo hazikuwa sehemu ya makisio ya bajeti. Kufuatia mabadiliko hayo, serikali inapendekeza kuongeza ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024/25 kutoka shilingi trilioni 49.35 hadi shilingi trilioni 50.19. Aidha, mfumo wa bajeti wa mwaka 2024/25 unaopendekezwa ni kama unavyoonekana katika kiambatanisho namba 1A. Kamati inampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kutekeleza mipango ya bajeti ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivyo kamati inaishauri serikali kuwasilisha bungeni marejeo ya budget, supplementary budget, kama ibara ya 137 ibara ndogo ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 pamoja na kifungu cha 43 cha sheria ya bajeti sura 439. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu tathmini ya utekelezaji wa maboresho ya sheria ya fedha ya mwaka 2024. Katika mabadiliko ya sheria zilitarajiwa kuongezeka mapato ya shilingi bilioni 439.56 kwa mujibu wa kwa mwaka wa fedha 2024/25. Katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2024, serikali ilikusanya shilingi bilioni 283.01 ikiwa ni sawa na asilimia 64.38 ya lengo la mwaka. Kamati inaipongeza serikali kwa ufanisi huu ambao unaonyesha kwa nusu mwaka makusanyo yalikuwa ni zaidi ya asilimia 100. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilifanya maboresho ya sheria namba 29 kama zinavyoonekana katika taarifa ya kamati. Serikali ilifanya marekebisho kwa kupunguza mrabaha kutoka asilimia 6 hadi asilimia 4 kwenye madini ya dhahabu yanayouzwa Benki Kuu ya Tanzania. Hadi kufikia Disemba 2024, BOT ilikuwa imenunua dhahabu zenye uzito wa kilo 2323 sawa na asilimia 77 ya lengo wa kilo 3000 katika kipindi cha nusu mwaka. Aidha, dhahabu iliyonunuliwa ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 483 sawa na dola za Marekani milioni 198 na mrabaha uliokusanywa ni shilingi bilioni 19. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilielezwa kwamba Benki Kuu itavuka lengo la kununua dhahabu yenye thamani ya dola za Marekani milioni 350 kwa mwaka wa fedha huu 2024/25 kwa sababu kumekuwa na mwitikio chanya kwa wachimbaji kuiuzia Benki Kuu. Hivyo Benki Kuu imeiomba bodi yake kuongeza wigo wa fedha ili iweze kununua dhahabu kwa wingi. Vile vile, serikali ilifanya mabadiliko ya sheria ili kuweka takwa la wamiliki wa leseni ya uchimbaji wa madini na takwa la wamiliki wa leseni za uchimbaji wa madini ya wafanyabiashara wa madini kutenga kiasi cha madini kwa ajili ya kuchakatwa nchini na kuyeyushwa, ambayo ilikuwa ni asilimia 20 ya dhahabu yote. Hadi kufikia Disemba, kilo 3238 zimechenjuliwa na kusafishwa nchini ikilinganishwa na kilo 411 tu za mwaka 23/24. Kamati inaipongeza serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani kidogo. Naomba uende sasa moja kwa moja kwenye maoni na mapendekezo mahususi.
Nashukuru sana mwenyekiti. Pamoja na maelezo hayo, kamati ina mapendekezo mahususi yafuatayo. Ukusanyaji wa kodi ya majengo. Serikali kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI inaendelea kusimamia utekelezaji wa jukumu la ukusanyaji wa kodi ya majengo kwa mujibu wa sheria ya fedha za serikali za mitaa sura 290 kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza F na cha 7 kifungu kidogo cha kwanza Y. Na kwa kuwa moja ya mabadiliko yaliyofanywa sheria ya fedha ya mwaka 2023 katika sheria ya serikali za mitaa utozaji wa kodi ya majengo sura 289 ni kuondoa jukumu la ukusanyaji wa kodi hiyo kutoka TRA kwenda serikali za mitaa. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia yafuatayo: kuhakikisha kiwango cha mapato cha 20% cha kodi ya majengo kinarejeshwa katika halmashauri kwa wakati, pamoja na kuangalia uwezekano wa kuongeza kiwango hicho. Katika mwaka wa fedha 24/25, serikali iongeze kiwango kinachorejeshwa kutoka 20% hadi 50% kwa kipindi cha zoezi la usajili wa majengo ili kuharakisha zoezi la uchambuzi wa thamani ya majengo pamoja na kuandaa rejista, kisha kurudisha 20% baada ya zoezi hilo. Kuboresha mfumo wa Tausi ili kuwezesha ukusanyaji wa kodi ya majengo uwe ni sehemu ya usimikaji wa moduli za kodi ya majengo katika mfumo wa Tausi kwenye mamlaka ya serikali za mitaa 137. Na pia kuajiri wataalamu wa kutosha katika halmashauri kwa ajili ya kufanya zoezi la uthamini wa majengo. Misamaha ya kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa serikali imekuwa ikitoa misamaha ya kodi mbalimbali kwa wawekezaji pamoja na wafanyabiashara kwa lengo la kuvutia uwekezaji nchini, na kwa kuwa kiwango cha utoaji misamaha kinatakiwa kisizidi 1.3% ya pato la serikali kwa mwaka 2024, tafiti zinaonyesha kwamba changamoto kubwa ya uwekezaji nchini ni mazingira mabovu ya ufanyaji biashara na uwekezaji na sio viwango vya kodi. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali kufanya tathmini ya misamaha yote ya kodi ili kuhakikisha kwamba misamaha inayotolewa ina tija na inakuwa ndani ya kiwango kilichokubalika cha 1.3% ya pato la taifa. Aidha, serikali iendelee kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji ili kuvutia uwekezaji nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu mamlaka ya mapato TRA kupewa uwezo wa kufanya uchunguzi wa kodi, tax investigation, kamati inashauri kuwe TRA iwe inafanya uchunguzi wa masuala ya kodi ili kubaini ubadhirifu unaofanywa na kampuni au wafanyabiashara wasio waaminifu na kuwachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za kodi pale inapobainika mfanyabiashara kampuni ina makosa. Na kwa kuwa katika kufanya uchunguzi hizo huwa wanatumia askari polisi ambao hawana utaalamu kuhusu masuala ya kodi, na wakati huo ndio wanatakiwa kuchukua maelezo ya mtuhumiwa. Hatua hii imekuwa inafanya mamlaka ya mapato kupoteza kodi ambayo inatakiwa kukusanywa pindi shitaka linapofika mahakamani. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na Wizara ya Fedha kufanya kikao cha pamoja kabla ya vikao vya kamati vya mwezi Machi 2025 ili kubainisha utaratibu utakaotumika kuondokana na changamoto hii. Endapo itaonekana kuna ulazima kufanya mabadiliko ya sheria, mabadiliko hayo yafanyike katika sheria ya fedha ya mwaka 2025. Aidha, taarifa za kikao hicho na maamuzi yake yawasilishwe kwenye kamati ya bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa serikali katika kipindi cha miaka mitatu imekuwa ikibainisha mikakati mbalimbali ya kupunguza matumizi yasiyo ya lazima, ikiwemo kupunguza ununuzi wa magari ya serikali na badala yake kuanzisha utaratibu wa kuwakopesha watumishi magari kwa watumishi wenye stahili hiyo. Na kwa kuwa mkakati hiyo imekuwa haitekelezwi ipasavyo, ambapo katika mwaka wa fedha 2025/23 kiasi cha shilingi bilioni 500 zilitengwa kwa ajili ya ununuzi wa magari. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali kufanya marejeo ya kina ya matumizi ya serikali kupunguza matumizi yasiyo lazima kabla ya kuanza utekelezaji wa mpango wa taifa wa miaka mitano unaotarajiwa kuanza mwaka 2025-26 hadi 2030-31. Tathmini hiyo itasaidia kupata fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mfuko ya hifadhi ya jamii imekuwa inafanya uwekezaji usio na tija, ambapo kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2021-22, 22-23 mfuko wa PSSF umelipa mafao ya wastaafu yenye thamani ya shilingi trilioni 4.34 na kupata faida ya shilingi trilioni 1.8. Takwimu hizi zinaonyesha kwa kiasi kinacholipwa ni kikubwa ukilinganisha na faida inayopatikana na uwekezaji wake. Vile vile kiwango cha uhimilivu wa mfuko ni asilimia 36 ikilinganishwa na kiwango kinachokubalika cha asilimia 60 na lengo la chini la uhimilivu ni asilimia 40. Kwa kuwa usimamizi wa mfuko ya hifadhi ya jamii hufanywa na Benki Kuu kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi ya Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, kwa mujibu wa sheria ya udhibiti wa usimamizi wa mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe kuwa mifuko hii inasimamiwa ipasavyo katika kuhakikisha kuwa uwekezaji unaofanywa ni wa tija na unaendana na michango. Hatua hii itaisaidia kupunguza vihatarishi, kuwezesha mifuko kulipa mafao ya wastaafu kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa sheria ya msajili wa hazina sura 370 inaipa mamlaka ofisi ya msajili wa hazina kusimamia uwekezaji na wa mali nyingine za serikali katika taasisi za mashirika ya umma pamoja na kampuni ambazo serikali inamiliki hisa chache. Vile vile sheria inampa msajili wa hazina mamlaka ya kusimamia na kuweka malengo ya kifedha pamoja na kutathmini ufanisi na utendaji kazi. Na kwa kuwa mashirika mengi yamekuwa yakijiendesha chini ya ufanisi, ambapo katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita kwa mashirika ambayo serikali inamiliki hisa chache, serikali imekuwa ikipata gawio kubwa ukilinganisha na mashirika ambayo serikali ina umiliki mkubwa. Vile vile baadhi ya mashirika ya umma yanayojiendesha kibiashara na yalitakiwa kujitegemea bado yanapata ruzuku kutoka serikali kuu. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali kuondoa ruzuku kwa mashirika yanayojiendesha kibiashara ili yaweze kujiendesha kibiashara na kukidhi bajeti zao na kutoa gawio kwa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu sekta ya utalii imeonekana kufanya vizuri kwa upande wa mapato yanayotokana na shughuli za utalii ambayo yamepelekea kuimarika kwa urari wa biashara na huduma nje. Na kwa kuwa taasisi ya uhifadhi wa wanyamapori zinajiendesha kwa misingi ya kibiashara, utaratibu wa utoaji fedha kama ilivyo kwa wizara na idara za serikali umekuwa unaathiri kazi zake. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2025 kufanya mabadiliko ya kurejesha utaratibu wa taasisi hizi kukusanya na kutumia mapato yake kulingana na bajeti zilizoidhinishwa. Vifungu vitakavyotumiwa kufanyia marekebisho ni kifungu cha 9 cha sheria ya hifadhi ya taifa sura 282, kifungu cha 12 na kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mamlaka ya hifadhi ya bonde la Ngorongoro sura 284 pamoja na jedwali la kwanza ya sheria ya mamlaka ya mapato sura 399. Marekebisho hayo yaende sambamba na kuondoa sheria hizo kwenye jedwali la kwanza ya sheria ya mamlaka ya mapato sura 399. Hatua hiyo itaisaidia taasisi na mamlaka hizo kutumia mapato yake kuimarisha miundombinu na misingi katika hifadhi na kuvutia watalii zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kuhusu ulipaji wa madeni ya wazabuni, wakandarasi na watoa huduma. Kwa kuwa changamoto ya ulipaji madeni ya wazabuni, wakandarasi na watoa huduma imekuwa ni jambo la muda mrefu na limekuwa likiathiri utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa miaka mitano mfululizo. Na kwa kuwa tangu mwaka 2022 ilipofanyika tathmini ya kina Na kubaini serikali inadaiwa shilingi bilioni 3,200 na tangu kipindi hicho haijafanyika tathmini ya kina kama hiyo. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia masuala yafuatayo: Serikali kufanya tathmini ya kina ya madeni yote ya wazabuni, wakandarasi na watoa huduma, na kuanzia mwezi Februari hadi Aprili ili kubaini kiasi gani serikali inadaiwa. Serikali kuweka ukomo wa siku 90 wa uhakiki wa madeni kwa kufanya mabadiliko kwenye sheria ya usimamizi wa fedha za umma sura 348 ili kuondoa kisingizio cha kuchelewesha kulipa kwa sababu ya kufanya uhakiki. Serikali pia kuwasilisha taarifa ya tathmini kwenye kamati ya bajeti sanjari na hatua za kulipa madeni hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua hizi zikifanyika zitaondoa madhira ambayo sekta binafsi nchini inapitia, ikiwa ni pamoja na baadhi ya watu kufilisika kutokana na serikali kutolipa madeni kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo maazimio, lakini pia kulikuwa na mafanikio ambayo kamati imeyaona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza kwenda kutoa hoja sasa tafadhali.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende kwenye hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutumia fursa hii kumshukuru wewe, bila kukushukuru mwenyekiti nisingekutendea haki. Napenda kutumia fursa hii kukushukuru wewe pamoja na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa IPU na Umoja wa Mabunge Duniani, pamoja na Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Naibu Spika, kwa miongozo yenu ambayo imewezesha kamati kuelekeza majukumu yake kwa ufanisi. Aidha, napenda kuwashukuru Mheshimiwa Dr. Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Hamadi Chande, Naibu Waziri Fedha, Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, Naibu Waziri Ofisi ya Mipango na Uwekezaji, na pia napenda kuwashukuru Dr. Mwamba, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha, Mlipaji Mkuu wa Serikali, pamoja na wataalamu kutoka Wizara ya Mipango na Uwekezaji wakiongozwa na Katibu Mkuu Dr. Tausi Kida, pamoja na wataalamu kutoka Tume ya Mipango ambao kwa ushirikiano wao kamati iliweza kufanya kazi yake kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumshukuru Mheshimiwa Twaha Ali Mpembenwe, mbunge makamu mwenyekiti wa kamati, pamoja na wajumbe wote wa kamati kwa umahiri, umakini na ushirikiano wao walionipa wakati wote wa kutekeleza shughuli za kamati. Aidha, nawapongeza kwa michango, maoni na ushauri wao ambao umesaidia kamati kulisimamia serikali ipasavyo. Naomba kuwatambua wajumbe hao kwa majina kama ilivyoonekana kwenye taarifa ya kamati iliyowasilishwa asubuhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninamshukuru pia Bwana Baraka Leonard, Katibu wa Bunge, kwa niaba ya watumishi wote kwa kuiwezesha kamati kutekeleza majukumu yake na kutekeleza na kuratibu vyema shughuli za kamati, pamoja na kutoa ushauri wa kitaalamu uliowezesha kufanikisha kazi za kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya shukurani hizo, naliomba bunge lako tukufu lipokee na kujadili taarifa na hatimaye kukubali maoni, ushauri, mapendekezo na maazimio ya bunge ambayo yamewasilishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante sana. Hoja.